Mnamwona huyo? Ndio niliyekuwa nawaambia. Msichana, nikubalie. Mimi ndio nitakupa kila kitu. Kwanza utakuwa mtawala kwenye hichi kijiji. Eh? Kubali basi. Unajua mwanzo nakupenda.
Hapana Malkia, siwezi kuwa na wewe.
Sasa
Kwanza naomba unifungulie hapa.
unakataa nini?
Hapa nipo wapi?
Jamani, wewe nikubalie afu baada ya hapo utajua uko wapi.
Hapana. Mimi siwezi kuwa na wewe Malkia.
Jamani, unakataa nini? Nitakupa kila kitu.
Kwanza mdogo wangu yuko wapi?
Kama mtaji mdogo wako atakuja, ndio usichoshua mimi nakupenda.
Hapana Malkia.
Sasa unakataa nini? Nakuuliza unakataa nini?
Mimi sipo tayari kuwa na wewe Malkia.
Sasa kama unakataa tutapelekana kibabe.
Mimi sitaki.
Wewe nisikilize. Unanikubali au haunikubali? Wewe nakwambia hivi, hapa utoki, wewe ni wangu, utake usitake.
Sitaki.
Kwani uko hivyo? Sasa utake usitake, hapa uchomoki.
Sitaki, siwezi kuwa na wewe Malkia.
Si unataka mapenzi ya kibabe? Muone.
Malkia nifungulie hapa. Eh? Wewe Malkia, naomba nifungulie hapa. Sikuogopi, njoo, uko wapi? Uko wapi? Njoo nitoe hapa Malkia. Wewe Malkia, njoo nifungulie hapo nitoe basi.
Kuna nini?
Nimeleta taarifa.
Taarifa gani?
Ile kazi ulionipatia kumtafuta kakake na Mariam nimefanikiwa. Malkia wa Giza amemfungia kwenye chumba chake cha siri.
Akumbe sawa. Nenda.
Asante Malkia.
Glory, sikiliza nikwambie. Tukae hapa hapa hadi Malkia tukute, ili tumwambie chungu tumekikoswa. Sawa, tukae. Yako Malkia.
Yako Malkia.
Na kwenu pia. Malkia, kile chungu pale hakipo, tulikikoswa, labda ulikosea. Wapumbavu zenu nyie, potea.
Malkia, huu ni unyama uliokithiri. Sisi tunakula kazi ya kumtafuta mwanaimaya wetu, kumbe amefichwa na Malkia wa Giza.
Bungi achukia sana, mfungulie.
Sawa Malkia.
Malkia, naomba tufanye haraka tuondoke. La sivyo mimi nitafumwa.
Tuondokeni.
Asante Malkia kwa msaada wako.
Ondoka Malkia sijue.
Sawa Malkia.
Wewe twende mpaka ndani.
Sawa Malkia.
Mimi naona Malkia tumemkwaza, tunafanyaje? Tukamwombe msamaha. Sawa.
Makalanga. Makalanga. Makalanga.
Leo Malkia umenikumbuka baada ya kuniweka benchi muda mrefu.
Ulikuwa wapi muda wote nakuita?
Ndio Malkia, nakusikiliza.
Makalanga, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupatie. Sasa hiyo kazi nataka uifanye ipasavyo. Vumba kwa sasa simtaki tena, sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu.
Nimekuelewa Malkia. Malkia, wewe si ulimwamini Vumba na mimi ukaniweka benchi. Vipi leo ndio unanipa kazi ya kutafuta chungu?
Vumba kumwamini nilikuwa na sababu zangu, na wewe kukuweka benchi nilikuwa na sababu zangu. Ndio maana leo nimekufuata. Nakupa kazi mbili. Kuna msaliti yupo katikati yetu, anatuzunguka. Nataka umfuatilie mpaka umfahamu ni nani. Kazi ya pili ninayokupa, kutafuta chungu mpaka ukipate. Kuna mtu nimesikia ana siri kuhusu hiyo chungu. Naomba huyo mtu umtafute haraka iwezekanavyo. Umenielewa?
Nuru. Nini tena mwanangu? Nuru. Nuru.
Abe mama.
Nini?
Mama, chungu.
Chungu tena?
Ndiyo mama.
Chungu cha nini?
Nimeota. Kuna watu wakawa wakigombania hicho chungu. Wananiambia mimi niwaelekeze, alafu sauti yenyewe ni ya Malkia wa Giza.
Wewe?
Ndiyo mama.
Wewe ndio unajua chungu kilipo. Chungu cha nini? Mbona mimi sielewi? Chungu gani tena? Yaani sasa hivi yani mimi mpaka hata yani naumia kichwa jamani. Ni nini? Ukilala makelele, iwe mchana, iwe usiku, unaweweseka tu, unaweweseka. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa jamani. Chungu, chungu gani tena? Ni nini hiki?
Au labda Mungu anaweza kuwa anakuonyesha kuna kitu Mungu anakuonyesha. Yawezekana hayo ni maono, labda kuna kitu kinakuja. Kuwa na amani. Wakati mwingine ni ndoto tu. Naomba tulale mwanangu, tulie. Sasa hivi ni usiku, tulale. Mungu anatupigania, usiogope. Tulale mwanangu, usijali.